Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Zari the Boss Lady, yani Zarinah Hassan Boss akiwa na mwanaye kipenzi Tiffah, huku Diamond Platnumz akiwa amemtumia zawadi. Diamond amewatumia zawadi familia yake hii. Diamond bana, unaambiwa kati ya wanawake ambao aliwapenda Diamond ni pamoja na Zari the Boss Lady. Unaambiwa pale Diamond alikufa akaoza, ndio maana unaona heka heka zote huenda kuishia kwa Diamond, huenda kuishia kwa Zari the Boss Lady. Baada tu ya kutumiwa zawadi hii na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady alipokea, akawaita wanaye, akamuita mwanaye kipenzi ambaye ni Tiffah, wakaanza kuifungua zawadi hiyo. Moja ya zawadi safi kabisa, moja ya zawadi ambayo inasifiwa kinoma noma. Hata wao wenyewe ukiwatazama usoni utaona ni zawadi ya maana, ni bonge ya gifti. Moja ya zawadi hii imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuwatumia familia yake hii. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya zawadi hii kufika na Zari the Boss Lady kuweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Video yenyewe ambayo inaonyesha zawadi ambazo Diamond Platnumz amezituma kwenda kwa ex wake huyu wa zamani Zari the Boss Lady na mama watoto wake ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya zawadi hiyo ambayo inasemekana Diamond Platnumz ameitumia familia yake hii, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Zarina au Zari the Boss Lady kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Wewe unazungumzia nini moja ya zawadi hiyo ambayo Diamond Platnumz ameweza kumtumia Zarina na mwanae kipenzi ambaye ni na watoto wake, sio mwanae, ni watoto wake, ana watoto wawili huko South ambaye ni Prince Nillan na Princess Tiffah. Hebu acha tupitie maoni mbalimbali ya wadau wamesema nini. Na wewe shuka kwenye uwanja wa comment, andika maoni yako hapo chini kile kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba wow, familia yenye furaha na amani jamani, tutafuteni pesa, familia sio kila siku kununiana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kati ya wanawake ambao wanapendwa na Diamond ni pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa alikuwa ni Zari Nation mwenyewe, yani team Zari wenyewe akaja akasema congratulations, tunakupenda sana da Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika umekuwa mfano wa kuigwa, umekuwa ukini inspire sana. Lakini huyu hapa akaja akasema Diamond da, sio kwa mboksi huo, sijui umeweka manini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtandale ni mtandale tu, hata awe wapi. Ona Tiffah anavyohangaika na hilo boksi wakati boksi limemzidi hata umri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui ni zawadi gani hiyo ambayo ametumiwa. Mara ya mwisho wewe kutumiwa na mpenzi wako zawadi ilikuwa ni lini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, wow, is so beautiful. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ninachompendea Zari ni uchangamfu wake. Ninachompendea Zarina ni uchangamfu wake, ni mchangamfu, anakea, ni mtu wa watu, hana kinyongo na watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika hii familia ina furaha na amani, na mimi natamani nikivaa kiatu cha Zarina lakini sikiwezi, kila nikikivaa kinapwaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you so much. Kila nikimwambia Zari ninampenda, yeye ananishiti tu. Ona sasa amekimbilia kwa Shakibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Hakika Tanasha atajuta sana kuzaa na Diamond Platnumz. Sijawahi ona hata siku moja anatumiwa zawadi na Diamond. Zawadi zote ni kwa Zarina tu. Tanasha na Hamisa lao ni moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Tanasha amezaa kopi kuliko wanawake wote wa Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani kuzaa kopi ndo nini? Anayependwa ni mmoja tu, ni Zarina. Na siku moja mimi naamini Diamond Platnumz atamuoa Zarina, iwe isiwe, iwe jua iwe mvua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe tutolee hapa upuzi wako, wewe ndio utamtolea mahali. Shakibi amesha take place jamani, mnamwacha wapi Shakibi? Hawa watabaki kuwa ni ma ex tu, wakikutana wanapashana vipolo. Vipolo tena jamani, vimekueje tena vipolo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni mambo yenu, sisi tunasherekea Yanga na zawadi ya Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Yanga inatuhusu nini sisi? Sisi tupo kwa Zari kama Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe naye umbea umekuzidi, kila kitu Zari, kila kitu Zari, ameshazeeka, age imeenda, geji imesoma, inabidi kuna mambo ayaache, kila kitu ni kuposti, atakuja atupostie hata yuko chooni anafanya mambo yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama umenuna na kuchukia mbloku ili usiweze kuona mambo yake. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe, utafanya la maana sana. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia wa Wasafi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe unayeandika komenti yako hapo chini. Tano za nguvu zikuendee uliogonga like kwenye peji zetu. Tano za nguvu zikuendee wadau wote wa Wasafi Online. I love you so much.